Sahani ni nzuri, alafu chakula pia unasikiaje ukikula? Na wakati chakula ni kizuri alafu sahani ni mbaya, nasikiaje? Amen. Can you appreciate the Lord because you are carefully and wonderfully made, and you are the vessel that the Lord has chosen this morning so that He can release His grace and His word upon you. Amen. And that vessel must be ready always. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the living God. Thank you, Master. Bless us, O Father. Let them never lack in their life. As they give, O Father, cheerfully. As they give, O Father, they are not giving to men. They are giving because of your work and because of to support this ministry. Father, bless you. Somebody say amen. Praise the Lord. Amen. Na Mungu wa amani awabarikieni. Amen. Mungu wa amani awabariki na awatende mema. Amen. Naomba moyo wangu nitawaliwe na wewe ninaposikia neno lako Bwana, nijalie kwa jina la Yesu. Asubuhi nilikuwa ninazungumzia kuhusu Wakristo wanaoenda motoni ama kuzimu. Wangapi walibarikiwa hiyo ujumbe? Amen. Na ninaomba tena, tunataka kuongelea kitu hapa na mtu anaenda kubarikiwa. I want to talk about the fruit of righteousness. The fruit of righteousness. Unajua kuna kitu inaitwa the fruit of the Spirit. Kuna tunda la Roho na kuna tunda la haki. Kuna tunda la Roho. Amen. Nani anaweza kumbuka tunda la Roho ni gani? Moja. Tunda la Roho. Upendo. Sasa hii ya Roho ina affect roho na hii ya haki ina affect nini sana? Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana, lazima moyo wako ukuwe na mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Haina sheria. Sasa unaona hapa inasema tunda la Roho, lakini mimi nataka kuongelea kuhusu tunda la nini? La haki. The fruit of righteousness. Na hii naye sasa ni gani? Hebu tuangalie Isaiah chapter number 31. Isaiah anasema nini? Isaiah chapter 3, Isaiah 3 verse 10.
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Waambieni wenye haki. Amen. Ya kwamba watakapokuwa na haki, matunda yao watakula. Yamaanisha kuna watu hawakuli matunda yao. There are people, they are not enjoying their fruits. The neighbors, the witches, the sorcerers are enjoying their fruits. Wanafanya kazi, lakini kuna watu wengine ndio wanafurahia. Hautakufa. Uliambia Mungu huwezi. Na hiyo ugonjwa haitakurudia tena. In Jesus' name. I declare healing to this body. The mighty name of Jesus. Pona kwa jina la Yesu. Hii mwili hautagonjeka tena. Aliyekuponya akakutoa kwa madhabahu ya mauti, utaishi. Ishi sasa. In Jesus' name.
Nimekuwa asubuhi nikija, nilikuwa naambia wale walikuja asubuhi, nikawa niende kwa nyumba. I was calling my daughter asubuhi. Tunda la haki iko tofauti na tunda la Roho. Na hapa anasema ambieni mwenye haki atakuwa salama. Kuna vitu Mungu hapa anaangalia tu haki yake kwako. God is just looking for your righteousness. Na hizi vitu zimesaidia watu wengi sana katika Biblia. Ninaenda kukupatia mfano. Those people who had the fruit of righteousness. Tunda la haki. Ati kwamba watu wasipofanya hivi wewe unafanya. Hiyo ndio tunda la haki. Hiyo sio tunda la Roho, hiyo inaitwa tunda la haki. Watu wakisema hawaoshi kanisa, wewe unaweza osha kanisa na upanguze viti. Watu wasiposema wafanye hivi, wewe utafanya. Be faithful among unfaithful. Hiyo ndio tunda. When you are faithful among unfaithful, that is the fruit. So jaribu sana upendekeze Mungu, usipendekeze mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So Isaiah is seeing something. Isaiah anaona kitu anasema, nimeona, ambieni hawa watu kwamba Mungu, hebu rudia hiyo verse. Rudia hiyo verse. Rudia verse hiyo kwa Kiswahili vizuri. 3:10.
Kitabu cha Isaya mlango wa 3 mstari wa 10, Biblia inasema, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Watakula matunda ya matendo yao. Huyo mtu mwenye haki. Je, wewe uko na haki? Bible inasema the eyes of the Lord inazunguka zunguka kila mahali, inatafuta mtu mmoja mwenye haki. Na kuomba siku hii ya leo Mungu aangalie na uwe mmoja. Vijana, are you sure uko na haki? Ama leo tukikugusa unaweza kujidefend? Wewe ndio utaanza kusema my right, my choice. Unaona siku hizi watu hata mtu anatembea akiwa uchi, kama ni mwanaume amevaa viatu ya wanawake, anasema my dress my choice. Mwanamke naye ako uchi na anasema tu my dress. Yaani sijui, I'm talking about, nataka mtaanza kupanua hivyo muone kila mtu ana haki zake. Hawataki haki za Mungu. Hello. People don't want the haki of God. They want now their haki. Na hapo anasema ambieni mwenye haki wangu atakuwa salama. It means the devil has so many haki mpaka Mungu hana haki sasa. When you are faithful among unfaithful, your fruit is guaranteed. Say amen. I tell you, your future is guaranteed. You know, sometimes you can give me good money, then I don't say thank you. Why? I don't want you to feel that you are giving me. Because if you think you are giving me, then now you'll miss your God. Mpaka hata utanifuatisha ka message useme, Apostle umeona? Nikwambie niliona. Na nisiseme asante, ungoje sana. Lakini kuna mtu ananitumia tu ka 100 hivi 100 pa. Na unasikia narudisha message nasema thank you. May God uplift you. Because nataka utoke chini mbio uende juu. Sasa hapa juu tembee na Mungu, usitembee na Masinde. Hello?
Akiwa kwa gari anaonanga Masinde anakanyaga mguu. Ananiona anapigia mzee wake, nimeona apostle na ni kama hana fare. Na kweli sina. Lakini sitakikani nikuombe. Siwe fika hapa tu na uone 500 hii imekaa loose. Si utumanishe tujue na hii huyu mzee hii weekdays anakujanga aje by the way. Being faithful among unfaithful. Huyo ndio mtu Mungu anatafuta. Na hii token ni aje inalipwanga aje by the way? Na si kijana mmoja, nataka kuniambia vijana muangukiangi hizi makamera zenu na useme hii wiki nasimama na token. Being faithful among unfaithful. Hiyo ndio inamaanisha the fruit of righteousness. Tunda la haki iko tofauti na tunda la Roho. That one, it will only come automatic. It will pick from you. Itakuokota tu from nowhere. Nyumba itakutafuta. Nasema nyumba itakutafuta. Watu watajenga nyumba na watakosa kulala ndani. Mungu atatafuta wewe mahali uliko. Na wewe ndio utakuwa unaishi kwa hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Being righteous, being faithful, where faithfulness inaharibiwa, wewe unajaribu kutengeneza. Let me tell you, when you serve God, there are some things God will just come to your generation automatic. When you serve Him faithfully. Hakunanga kitu ya Mungu yenye huwa inaenda mesi. Hiyo gharama yote yenye huwa unakuja unagharamika kuja kuabudu Mungu na nini, huwa inakuwa recorded. That's why we have the book of remembrance. The time Mordecai was in the gate and Haman was in the palace, it came a time the king requested the book of remembrance. May God remember you this hour in Jesus' name. I say, may the Lord remember you. Some of you, you have been forgotten. I pray, may the Lord remember you. Anything you have done to God, may the Lord remember you. May the Lord remember your house. May the Lord remember your family. Amen. Say to the righteous, it shall be well. So sometimes usijiuwenge sana. Wewe unafikiri kama haitakuwa wewe, unajua kuna watu wanakuombeanga vibaya mpaka kuna watu hapa nyinyi mmeshawahi pelekwa hata kwa kitambaa na mishumaa na wakasema anaitwa fulani, wakakudunga mashindani mingi. Ndio unaona sometimes unakaa unasikia kakitu kanakudunga, unaruka hivi. Ni mashindani huko unapigwa na mamishale. Unalala usiku unasikia mtu amekulalia, something very heavy imekulalia na nikashiti tu umejifunika. Unang'ang'ana, unasema Jesus, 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 shindwa. May the Lord respond to your prayers in Jesus' name. Raise your hand and say, my Father, my Father, in the name of Jesus, every weapon fashioned against my life, every spirit of premature death, sickness, from today, in the name of Jesus, delete, delete, delete in the name of Jesus. Piga Yesu makofi mazuri. It is because you are righteousness. That's why jaribu kuwa righteous mahali. Na usikuwe righteous kwa wanadamu. Utapendeza wanadamu righteous. Watu wengi sana wamekuwa righteous kwa wanadamu. Lakini kwa Mungu righteous yao iko chini. So jaribu kuwa righteous kwa Mungu. Hiyo nini inaitwaje, graph, eh? Let your graph iende juu. Do you know kuna watu wanaweza enda wafanye kampeni ya kuchanga pesa ya matanga. Amen. Kama saa hii tungesema hiyo 75,000. Sasa tumebakisha 25. Tell the There are people here, the things they did to the house of Mganga and the money they paid, if it is not God and the fruit of righteousness, haungekuwa wewe, ungekuwa maiti, tungekusahau kitambo. Wakalipa hii, wakapeleka unga, wakaleta mishumaa, wakachimba, wakakuzika, wakaleta kasanduku. And because kuna kakitu tu ulifanya. Sasa shida ulifanya na ukasimama na ukasahau kwamba adui pia anaendelea kujenga. I've said there are some answers you never get them until a sacrifice roll is put on the altar. I can pray for you. Prayer is free. We can worship, we can fast. But God is saying, this is a transfer of a sacrifice. Ilifanyika. Do something. And that's why we say this challenge now, kila mtu aingilie, labda Mungu anaweza. Heard their prayers and God answered them. Amen. God wanted Israel to remain a fruitful nation. That's why he chose them. Look at Ruth in the Bible. The Bible says, Naomi, the husband, died. And also the Ruth husband akakufa. She was a Moabite from Bethlehem of Judah, Naomi. Na huyu akakuwa faithful. Akiambiwa enda tafuta chakula, akaenda. Akamfuata kutoka nchi ya mbali. And the Bible says when she remained faithful, that seed, being faithful is a seed of action. When God wants to bless somebody, he looks the action of the seed. Unaona James anasema the work, kazi bila matendo, matendo bila nini? Imefanya nini? Through Ruth tulipata mtu anaitwa Jesus Christ. Tukapata mwingine anaitwa King David. Hiyo ndio inaitwa the fruit of righteousness. I'm not talking about the fruit of spirit. Hiyo fruit of righteousness ikatokea mtu mmoja in the book of Acts, I think chapter number 10. There is a man called Cornelio. This is a man ambaye he was a Gentile. He was not a Jew. But this man, he was devoted to God and helping people. Let me tell you, and I've been repeating these things. Hata hii vile tuko hapa, wale Mungu amewasaidia, wale Mungu amewasaidia, hakikishanga mtu kwa kanisa kama hana kazi, peana mtu, anza na huyo mtu wa kanisa. Nyepesi, vitu fulani fulani ulikuwa unataka vinakuwa ngumu ngumu, vinaanza kulegea. Hiyo inaitwa the fruit of righteousness, tunda la haki. Hata kama ni ya kufua tu, wakiuliza mtu anasema kuna mtu nitakuletea, unakuja unaangalia mwenye hapa, unampeleka. Akiharibu mwenyewe shughuli yako. The fruit of our righteousness has got a doubtful with our God. Vijana, uko sure kuna kitu naweza uliza Mungu saa hii wakati watu wamefunga? Mimi kuna siku hata kama nilikuwa sijaokoka, wakati wa hiyo maombi niliomba hiyo tunda na nikakuja nikaifuatilia. Hiyo ndio righteousness Mungu anaheshimu. Anatakanga righteousness kitu ya actions. Praise the living God.
Amen.
Amen. The fruit of righteousness. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua hiyo neno. Wakati mmoja nimekaa chini ndio nikasema, najua tunasema no, matunda ya mwili, matunda ya hiyo iko. Kuna Usiwaumize. Ukiwajeruhi Mungu atakuumiza. Sasa hii matunda ya haki ati inafuata, Mungu anafuatilianga, anafuatilia, anafuatilia. Hebu tuangalie mtu mmoja hapa anaitwa in the book of Isaiah chapter number 38.
Kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza, Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakurudisha nyuma kivuli madaraja 10, ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
Tosha. Hapo ndio nilikuwa nataka. Watu wengi mnasomanga pale juu, lakini hapo chini ile duara na kivuli hamjuangi inamaanisha nini. This was a king. Na huyu mfalme Mungu alikuwa anamtumia sana. Alikuwa haki mbele za Bwana. Alikuwa anafanya vitu mbele za Bwana. Vile tu uko tu sawa haki mbele za Bwana, lakini kuna vitu mtu akitaka kukuroga unasikia tu uchawi inaingia. Si kweli? Na wewe haujawahi peleka mtu kwa mganga, hata hujawahi omba maombi mbaya kwa mtu, bali mtu akikutaka unasikia kitu inakutendekea. Wacha nikwambie, wakati ambapo utakuwa unapigana vita ambavyo hauelewi, hiyo vita vitakudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akaugua, habari ikatoka, na unajua neno la nabii Second Chronicles chapter 20 verse 20 inasema believe unto God, Mungu atakuestablish. If you believe unto God, establishment is guaranteed. But if you want to prosper where you are, uprosper, upate gari, upate shamba, upate ndoa, upate biashara, lazima usikize neno la nabii. Prosperity inatokananga na nabii. That's why Mungu nikikuombea akupee kazi. Ukipata kazi leo, kesho ukirudi, mnaomba tena anakupatia, kama huko na kitu kingine anakupea. Tena kesho ukikuja, sasa wewe ukisimama kukuja kwangu, kukuja kwangu kuna vitu vitasimama. Because Mungu prosperity amepatiana nabii. Lakini establishment, foundation ya vitu, wewe kwanza msingi kupata vitu ni yeye anafungua mlango. Sasa wewe ni kufanyizia hiyo mlango ndio ianze kupanuka. Ndio unaona mtu anabarikiwa sasa na kitu inakwama. Ilitakana apate gari, ilitakana apate shamba, ilitakana apate nini, na hizo vitu zinakwama. Ni kwa sababu hujarudi rudi kwa nabii. Nikikuombea leo mlango ifunguke, usinyamaze, kuja tena tuombe ingine ifunguke. For prosperity you need a prophetic word from a man of God. But establishment, amen, it is God who opens the door for you. Sasa Mungu alisaidia huyu na huyu king anaitwa Hezekiah, akafanya nini? Akakuwa king, na alipopigana na mfalme wa Ashuru, Ashuru walipopigana the Syrian, hawa Syria wenye unasikianga, akawashinda. Na hakuwashinda yeye, Mungu sio aliachilia mawe, ati mawe ilitoka tu mbinguni. Ndio niliambia mtu, hasira ya Mungu Ni mzuri sana. Wachana wewe mwenyewe kulipisha kisasi. Kisasi ya Mungu ni mzuri kwa sababu Mungu anapiganga mtu vile style anataka. Sasa sio aliwapiga na mawe, mpaka huyu mfalme alipoteza jeshi kubwa sana. Huyu Senakeribu, na akasema sasa sina njia ingine ya kuua huyu mfalme wa Israeli. Akaenda akatafuta mchawi anaitwa Ahazia. Akamwambia, wewe unaendanga unakutananga na huyo Janet, fanya hivi, nataka uende unichawie, unifanyie uchawi kwake. Huyo akamwambia, sasa nipatie. Ndio nimekwambia a sacrifice is a weapon of transfer. Akampatia vitu. Alipompatia vitu akamwambia, sasa nataka uende utime kivuli chake. Mfalme wa Israeli alirogwa kupitia uchawi na kivuli chake. Unajua kivuli ikikuwa hivi, si ni mrefu? Jua ikiwa hapa, kivuli inakuwa aje? Si inakuwa mbali. Akakuja akatime kivuli yake. Jua iko hapa, lakini kivuli ikafanya nini? Ikafupishwa. Which means wameshorten maisha yako. Na hata watu wengine hamjuangi. Ukapata mchawi mwenye anajua kuroga, kuna time hiyo kivuli ya mtu. Sema shetani ashindwe. Wakatime kivuli ya the king, wakaifupisha. Kuna madawa alifanya nayo akafupisha kivuli chake na jua ilikuwa huku. So shortening of the days. There are people, their days have been shortened because of witchcraft, because of sorceries. There are people, their finances has been shortened. Somebody shortened, akasema na usipate mingi, usikuwe na hii, usikuwe na hii, you're just limited. Yaani unapata vitu zenye haushiki. You remember the man who was speaking at the good doors, the beautiful gate, Acts chapter number 3. He was being given alms. Alms is something ambayo haitoshi. Kuna watu hapa, you are getting the alms. You cannot budget. You don't know. You can pay the, ulipe mtoto, ulipe landlord, mtoto shule, ulipe landlord. Then hauna, those are the alms. Sasa Ahazia akafanya hivyo, uchawi ika-affect huyu mzee. Akalala kwa kitanda. Now listen. The same prophet ambaye inatakana amhubirie prosperity anakuja anamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutaishi. Utafanya nini? Utakufa. The Bible inasema yeye hakusikiza the prophet, alirudi to the maker. Hapo ndio nilijua Mungu ana nguvu kuliko manabii. Mungu wako ana nguvu kuliko manabii wewe. Mtu mwenye anakutishia utakufa, nasema Mungu wako ana nguvu. Mtu mwenye anasema hautanunua, hautajenga, Mungu wako ana nguvu. Sasa wengine mkishtuanga tu, unajua utaisha, utakufa, nitakuombea. Acha aombe. Laana yenye haina sababu haiwezi kadhuru mtu. Lazima iwe na sababu. Wewe leo hii ukilipanga fungu la kumi unatoanga haki. Unafanya kazi ya Mungu, unafanya haki. Unakuja ati mimi nikulaani. Haishi. Hiyo ni uongo mtupu. Sema hiyo ni uongo. Lakini ikikuwa na sababu unanisumbuanga na niongee, nitakushika. Lakini kama unafanyanga haki, I'm talking about the fruit of righteousness. Which means uhusiano ya mfalme na Isaya ilikuwa mzuri. Anatoa fungu. Si huyu ni priest na huyu ni king. Sasa lazima atoe fungu hapo. Anatoa fungu vizuri. Akipata naambianga watu, ukipata pesa mshahara, wacha pasa, si pasa kazi yake ni kuomba. Tumia yeye kwa simu, because the moment unatumia tu 10 bob, haikuwa fungu tena. Inaitwaga nini? Niliwahi kuwafunza. Inakuwa sadaka. Ukienda tu Nunua mkate, leta mkate, leta nini, ufanye kashopping kako. Na hujanitumia hiyo ni sadaka umenitumia. So naangusha fungu tena. Because sema nasikia hiyo. Sometimes teaching hizi ni mzuri lakini kwa watu wengine haikuangi mzuri. So the moment when you put God first, yeye vitu zako pia atakuweka first. Nasikia ni wamama anasema letako hiyo rapa anaje. Alafu angoje Jumapili ndio apelekee pastor. No. Ndio unaona kubarikiwa kwako hakutaelewa because kuna vitu utafikiria what if I'm giving and things are not working? You delay, and when you delay him, there are some prayers that are delay pia. Because ataona wewe unajipenda kuliko na yeye ndiye alikuwa the foundation of establishment. So mnakuwa na wivu. Na anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. So Ahazia alipofanyia mfalme hivyo, na huyu ameleta ripoti kwamba atakufa, hivi ndivyo ilikuwa. Akamwambia sasa, Mungu, kumbuka tunda la haki niliyofanya katika nyumba yako. Je, ninaweza nikakwambia twende maombi na wewe na tuseme kitu chochote yenye ulifanya kwa nyumba ya Bwana na mambo ibadilike? Alisimamia kwa hiyo, akasema Mungu, mimi sikufi saa hii. Na hapo anajua Ahazia ndiye ameletea yeye shida. Amen. Hata prophet hakuwa amejua. Prophet alijua mara ya pili alipoletewa ujumbe wakati huyu analia matunda ya haki akisema, Mungu sikufi saa hii. Angalia niliosha kanisa, angalia nilifanya hii, nilinunua keyboard. Hiyo keyboard kila mtu atakuwa anasema. Ukienda kwa maombi anasema, Mungu mwenye ameniroka hataki nipate kazi, nilinunua keyboard. Pambana na Mungu wako hivyo. Sema amen. Taja. Akataja, taja, akataja, taja, akataja. Hata hiyo sio maombi, hiyo ni kutaja vitu. Mwambie Mungu mimi siendi, sikuji. Ndio, sikuji, sikuji. Wakamwambia hata hakuwa amefika kwa geti, rudi umwambie sasa mwenye alikuwa amefupisha kifuli chake. Kumbe kifuli chako jua ikimulika na kifuli chako iko hivi, jua kuna mtu amefupisha vyako. Akasema tena kitarefuka. Nimekuja kuambia mtu hapa kuna vitu lazima vitaendelea. Kuna watu walisimamisha vitu zako, lakini nimekuja kusema kwa jina la Yesu, hiyo uchawi yao, hiyo madawa yao, hiyo uganga yao, hiyo majini yao haitasimamisha kazi ya Mungu juu yako. Waliotaka ukufe mapema, ninaondoa kila mauti, ninakataa kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, kataa kila vifo vya mapema, kataa kila uchawi katika jina la Yesu, kila misukumo ninakataa, roho ya mauti, roho ya kuteka watu wanaotaka ukufe mapema, kila roho ya Ahazia, watu waliokuja wakashika biashara, wakashika ndoa, wakaharibu maisha, wakaharibu biashara, kwa jina la Yesu, wanaoharibu watoto katika jina la Yesu, hiyo uchawi, hiyo majini inawarudia wenyewe. Back to the sender, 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 back to the sender. Holy Ghost! You cannot die. The king Sennacherib, he was sure this man is going to die, but he did not know he had a righteous fruit with his God. When God saw the righteousness of the fool, akasema, this man will not die. I'm going to reverse. And the Bible says he was added more 15 years to live. May God add your years. The Bible says, whatever in the book of Habakkuk Tunda la haki lifanye kazi. Kumbe kuna watu wanatuchimbia tu makaburi ya mapema. Kwa kazi unachimbiwa kaburi ya mapema. Ukuwe na kazi isikusaidie. Kwa ndoa ukuwe na ndoa. Kuna watu wanasema sasa kama yenye nilikuwa ndoa ni changa, na huyu anaita huyu ationa bakuli mdomo huyu. Sasa wakifika 40 years hao watu watauana. Mimi nilisema tu hata si vizuri nisema watu waachane, lakini niliona bila anamwambia hivi na tuko hapa, na wakikuwa wawili ataua huyo, atammaliza. Kama msichana anaamka anaambia kijana, na ni kwa kina kijana, na mimi hata sijawahi ona kijana, msichana ni mara ya kwanza. Kijana anajaribu kujitetea, huyu hanipi heshima, mimi ni mwanaume. Na unajua, that's why we need to tell our girls. Let me tell you, our girls, whenever you get married, know that you are going to submit. Unaenda kusubmit kwa mtu, hata kama wewe kichwa yako ni juu, sasa inabidi uiname, sasa yake ipande. Hiyo ndio shida ya ndoa. It is submission. Sasa huyu anasema kijana haka ananielezea. Akasema ona huyu mdomo bakuli huyu. Sasa na kwa kina kijana. Mimi niliamka hapo nikasema hiyo kesi imefanya nini? Kwisha kesi. Hiyo tu ndio shida ya ndoa. Ndio unaona mimi usikuje kwa advice ya ndoa. Because vile nitakwambia opposite. Wewe utakuja useme unakuja kama mama. Wa mama tunajiweza, tuko juu. Lakini utafika kwa Masinde tena atakupiga mpaka chini. Akwambia zamani huko. Sasa inabidi uiname sana hata kuliko vile ulikuwa unainama. Sasa nitakuvunja moyo sana. Sasa wewe. Baada hivyo ndivyo inasema, and women submit to your husbands so that your men love you. So any woman who does not submit to the husband, kama uko na bwana na huwezi submit, that's a very dangerous girl. Na pia tena inasema you can stay alone. Na utakuwa tena hapo. Basi. Lakini ukisema unataka kukaa na mtu, watoto wetu wasichana, tutakuwa na seminar. Before uende, tutakwambia lazima uiname. Ili mahali unaenda, huyo akue juu, wewe chini. Ambayo ni ngumu sana kwa generation hii. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help our children. That's why we need to pray for them every day. Niliona kisa na pesa, mambo ni mawili. Asipoenda kwa mchawi anaweza nunua majambazi, watakumaliza kama hajui Mungu. So mtu akiwa na pesa, wachanga kumhatarisha. Hiyo pesa iko na majini, mnatutishia nini? Mtu anaweza nunua sasa kama mbaya. Maana pesa pia ni ukuta ya mtu, na pesa ndio chanzo ya maovu. Na pia Mungu anafurahia mnapokuwa na pesa, maana keyboard sasa iko inafanya nini? Inanunuliwa. Tulinunua vitu zote tukafika kwa keyboard. Keyboard naye badala tununue, mtu akakuja hapa tukampe shoshi, ulimpeanga pesa ngapi? Bwana Yesu, mikono yangu haitakosa fedha na dhahabu ambazo ni zako Bwana, unipe kwa nyumba yako, utakaponipa nitakurudishia kama shukurani, kama sehemu yangu ya kumi kwa jina la Yesu.
Haitakosa fedha na dhahabu ambazo Bwana unipe kwa nyumba yako, utakaponipa sehemu yangu jina la Yesu.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Mungu anatafuta tunda. Nataka niombe na wewe so that hii tunda ya vitu vizuri yenye umefanya mahali. Kuna watu hapa mmewahi saidia mtu, shida yako ulisaidia kwa njia mbaya. Wacha sasa nikwambie hii ndio ujuange. Wewe sio kuhani. Amen. Alafu umehurumia mtu, unataka kumbariki, uko na kitu unataka kubariki mtu.
Wewe sio kuhani. Ukitaka hiyo kitu ikuwe na effectiveness, ndio kama Hezekia, unakuja kwangu kama mchungaji, nasema hii vitu nataka kupelekea familia fulani. Hata mimi usiniambie ni familia gani. So ninaomba kwa hizo vitu. Wewe unaacha sadaka hapa, unabebana na hizo vitu. Utakapopeana inawekwanga rubber stamp. Barua zenu nyingi za matendo hainanga nini? Rubber stamp. Barua yoyote yenye inakuanga imeandikwa na ina rubber stamp inakuanga official letter. That's how we have been doing things. Unasaidia saidia watu ovyo ovyo, sawa, lakini haina rubber stamp. Use the altar. Come here, apostle, niko na manguo hapa, nataka kupelekea watoto mahali fulani. Leta hiyo vitu, tunaombea, unaacha sadaka hapa, wewe beba hiyo vitu peleka. Ndio unaona watu wengi mlifanya vitu vikubwa, hata mahali muko kuhani umenunua TV kubwa na hakukuleta akaiongelea. Hauna barua yako haina rubber stamp. Hiyo keyboard kila mtu, si mmechanga, mtaona na mtajionea wote. Lazima kila mtu asimame aiguse, maana lazima apate rubber stamp. Na ukiangalia apostle, kila mtu hata kuanzia huko, ukiuliza shoshi na watu wengine wa zamani kule, mimi ukileta kitu nakwambianga ngoja, ninaenda najipanga, ndio nakuja nakwambia sasa kuja. Hiyo ndio inakuanga na rubber stamp. Ndio unasikia watu wanasema kwa nini Masinde akikuombea kitu inatendeka? Inatendeka kwa sababu ninajua. Si ati unaleta tu kitu kwa kanisa na unakuja unaweka hapo. Utajaza hii kanisa vitu na hakuna kitu ita happen. Hakuna, watakupiga tena, utarogwa vizuri sana wewe. Sema leo nimejua. Ndio unasikia naambia mtu ukinunua kitu usikuwe na haraka, ningojee. Kuja tu na unachanganya vitu hapo. Weka vitu yako kando, vurugia huko nje mpaka nikuje. How many things you did na haina rubber stamp? Ana alipopata mtoto, I'm finishing. Akaambia Mungu, ukinipa huyu mtoto nitakurudishia. Sikia. Elkana amefurahia maana bibi yake mwenye alikuwa tasa amezaa mtoto. Ukisoma First Samuel hapo vile inaanza chapter 2 hapo vile huyo mtoto amepatikana nini. Sasa Ana anamuuliza, mzee, enda na Penina huko, mwende nyinyi kanisa, mimi leo siendi. Maana anataka kujipanga iende iwekwe nini? Rubber stamp. Hakunanga kitu kikubwa kwa kanisa na kitu kidogo, ni vile unaipresent. Na ndio unaona naambianga watu mnipe kazi. Msiponipa kazi mtasikia kesho Western nimeteremka. Na kwanza hii laini ni kama imenibeba beba sana. Bwana aweke muhuri shamba lako. Hata Bwana aweke muhuri ndoa yako. Kuna watu wako na wazee na hawana muhuri. Hiyo ni barua yenye hata kila mtu anaweza okota. Unaona hii apostle imenyang'anywa. Imenyang'anywa nini? Muhuri iko wapi? Kuna. Wewe nyang'anywa. Simama kwa miguu yako. Die! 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 Die!
And decree, I shall live, I shall not die. My family shall live, my marriage shall live, my house shall live, my daughters shall live, shall live, my land shall live. I shall live, I shall live, I shall live, I shall live, I shall live. Holy Spirit. Songa hapa mbele.
Angalia nyumba yako na chochote ambacho kimekupiga kambi kisiwaharibifu kwa sababu
Out! Mighty name of Jesus.
I declare healing in your house. I declare healing the work of your hands. I declare healing in your family in Jesus' name. Every weapon out, disappear. Every pain in your house in Jesus' name. Every yoke, chochote kimekuwa kigumu kwako kivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mauti ikuondokee, hautakufa. Machungu ulipitia, Bwana amekuponya kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa, kila magonjwa, kila maumivu ndani ya mwili wako, ndani ya nyumba yako, uchawi hii ikakuondokea. In the mighty name of Jesus, I set you free. Ombea watoto wako, ombea mume wako katika jina la Yesu. Misingi za uchawi, watu ambao Bwana wanafanya kazi ya hasara, tunakataa. Toka kwa maisha yake, toka kwa nyumba yake, toka kwa watoto, toka, toka katika jina la Yesu. Kila mapepo ya hasara, kila mapepo ya madeni,
Mikono hii. Nabariki mikono hii. Nabariki mikono hii. Hiyo mikono ishike vitu vizuri. Weka mamilioni pale. Weka maelfu kwa hiyo mikono. Weka Baba wasiwahi kosa. Weka wasiwahi ng'ang'ana. Wainue Bwana. Na Mungu awabariki. Sema amina. Sema amina. Wote